Karibu sana tuyazungumze mazuri ya kimichezo. Niko na shabiki wa klabu ya Simba Kisugu kuyazungumza yale yanayohusiana na kimichezo na hasa kuhusu timu yake ambayo ilikaribishwa jana Rock City jijini Mwanza dhidi ya Pamba Jiji, mchezo uliomalizika kwa suluhu 1-1. Kwema?
Kwema, mambo vipi Neli? Uko salama?
Uko salama.
Hongera, umependeza.
Shukrani sana, umependeza pia na Abbas Decoration.
Hawa ni mabingwa wa kuuza vifaa pikipiki pamoja na mapambo. Patikana mtaa wa Mafia pale pamoja na Nyamwezi. Yes.
Wanapatikana pale.
Yes, patikana pale.
Sasa kabla ya mchezo wa jana kuchezwa, Young Africans ilikutana na TRA na baada ya kuto kufungana kwa maana ya kutoka suluhu, alionekana msemaji, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally akisherehekea kweli kweli. Angali anafanya hivyo hakujua kwamba anacheka mamba kabla ya kuvuka mto.
Au unajua siku zote furaha inapokuja pale pale ndio inahitajika kufurahi. Yaani haina maana kwamba furaha imekuja basi usubirie siku mbili tatu ndio furahi. Simba na Yanga tuna asili ya maisha yetu kwenye football yetu. Tunaamini kwamba Simba na Yanga ni watani kwenye mpira wa miguu, sio maadui. Kwa hiyo mmoja akifanya vibaya, mwingine ana haki ya kufurahi kwa namna ambavyo mwenzake alivyofanya nini vibaya. Lakini leo waandishi mmekuwa na stori kubwa ya kuona Ahmed Ally kama amefanya kitu cha ajabu sana kwenye football. Kile ambacho Ally Kamwe anachokwenda kukifanya nyinyi hamtaki kukizungumza. Mimi naamini upande wangu kwanza nimpongeze sana Ahmed. Mmoja amekuwa watu bora sana kujua misingi ya Simba na Yanga ni nini kwenye football. Ahmed anajua misingi ya Yanga na Simba kwenye football ni misingi ya utani. Pale ambapo mwenzako amefanya vibaya una haki ya kufanyaje? Ya kumtania. Lakini cha ajabu sisi Simba tutakapokwenda kufanya misingi sahihi ya utani wa Simba na Yanga, kwenda kuwatania Dar es Salaam Young Africans, pindi endapo pale walipopoteza waandishi inakuwa ni story. Sasa leo mnamzungumzia Ahmed alifurahi amevaa kanzu. Leo nendeni mkaangalia alichoposti Ally Kamwe, amejiposti kama askari wa Irani. Mbona hilo hamkoji?
Niko nakuja huko.
Mbona hilo hamsemi? Mimi naamini tumpongeze Ahmed, anaendeleza utani wa Simba na Yanga. Na kwenye mpira Neli, lazima tuambizane ukweli. Yule ambaye unapambana naye kwa siku ile, yeye akaenda kupambana na mtu mwingine, kwa bahati mbaya akapoteza point. Wewe ambaye una matumaini ya kwenda kufanya vizuri lazima ufurahi. Leo mnawashtumu sana mashabiki wa Simba, kwa nini walishangilia suluhu ya nani? Ya Yanga. Tuonyesheni picha za wanayanga pindi endapo Simba alipopata suluhu wanalia. Tuonyesheni. Guys, lazima niseme Yanga akifanya vibaya sisi lazima tuseme. Yanga akifanya vibaya sisi lazima tufurahi. Waandishi, hakuna namna mtakavyofanya kutubadilisha kwenye misingi na misimamo yetu. Pindi endapo mpinzani wetu Dar es Salaam Young Africans atakapokwenda kupoteza point, sisi lazima tutakwenda kufurahi. Hakuna mtu aliyepata shida kama mimi endapo Simba ikifanya vibaya. Nendeni mkaangalie kwenye mitandao kwa namna ambavyo mashabiki wa Yanga wanavyonishambulia. Inaumiza, lakini nakubali kwa sababu Simba na Yanga tuna asili ya nini? Ya utani. Sisi tukifanya vibaya wao watucharule, na wao wakifanya vibaya sisi tufanyeje? Tuwacharule.
Lakini Ahmed alifurahi namna vile, ni alikuwa na matumaini kwamba jana angeweza kupata pointi 3, na pengine alifurahia sana kwa sababu ile namna ambavyo Yanga aliwarahisisha.
Kilichomfurahisha kuona namna ambavyo watani hawakufanya vizuri. Leo hii Neli tunazungumza kwenye msimamo kabla ile mechi Yanga kupoteza, Yanga alituacha zaidi ya point 7. Leo hii tukienda kufanikiwa mechi zetu zilizobaki mbili kwenda kuweka kwenye mechi usawa na wao, difference itakuwa point 3. Sasa ubingwa unapatikana. Difference ya point 3 tunakwenda kuweka sawa wenyewe, tunachukua point 3. Yeye atakwenda kuongoza kwa nini? Kwa magoli. Akishaongoza kwa magoli, tunawatuma vijana wa Bagara wanakwenda kufanya kazi, wanapiga. Anapoteza pointi ngapi? Nani anakuwa juu? Sisi tunacheza mpira kwa mahesabu. Tunaamini inshallah mipango ya Simba itakwenda kutimia mwaka huu na tutakwenda kuwachukua mbingwa. Lakini waandishi, msituwekee kigezo pindi endapo Yanga walipokwenda kukosea kupata suluhu, sisi tukishangilia iwe story. Sio story.
Sisi lazima tutashangilia kwa sababu sisi ni watani.
Kwa maana hiyo haikupaswa kuwa story. Tunazungumza ule utani ambao unaonekana kwenye mitandao ya kijamii.
Yes. Kama mnaendelea kuzungumza utani, zungumzeni. Lakini mnakuja na hoja, kwa nini afurahi aliyakuwa mechi yake hajajua?
Ndio.
Hoja dhaifu. Maana yake unataka kuniambia nikiwa na 1000 nisitumie kwa sababu kesho sijui nini kinatokea. Nilale na njaa. Nisifurahi kwa 1000 yangu niliyokuwa nayo.
Lakini imegeuka ikawa TBT.
This is football. Ndio mpira. Leo huyu atafanya vibaya atafurahi, huyu leo atafanya vibaya atafanyaje?
Na kama sare ya jana ndio imewafurahisha zaidi Young Africans, kwa maana waliwapa nafasi Simba kuziba lile.
Hawajatupa sisi nafasi.
Kupoteza kwao
Wao wamekwenda kupoteza mechi. Na kama tunaamini kwamba walipoteza na TRA kwa maana ya suruhu, tuamini iko siku watafungwa. Na tuamini iko siku wataendelea kusuruhu zaidi. Kwa hiyo mimi naamini kile ambacho kilichotufurahisha kiko njiani na kiko hivi karibuni tunakwenda kufurahi. Naamini maneno yao kesho dhidi ya Mtibwa sisi tunafurahi, Yanga anakwenda kuchezea kwa mara ya kwanza kesho.
Dhidi ya Mtibwa Sugar.
Yes. Mimi sibahatishi. Kazi imeisha. Wanaenda kufia kesho Dodoma. Mapema. Mapema.
Wanakufa.
Kesho na furaha mbili. Napiga mchele wangu kishori. Salma Saidi Nyakazenga ameshafanya mambo yake, mke wangu eh. Nikishamaliza kupiga kishori, jioni mguu juu nagonga juisi wakati wa Dar es Salaam ngapi nikashachezea mbili kutoka kwa Mtibwa Sugar. Kesho mbili.
Kesho ikawe Kisugu.
Yes, tumebakia masaa machache. Na mimi siku zote maneno yangu hayarudi nyuma. Vijana wangu niliotuma wamekwenda kumaliza kazi. Dar es Salaam Young Africans kesho anakwenda kuchezea. Na kama kuna mtu wa Yanga ana uwezo wa kubeti nitafute. Namba zangu za simu ni zile zile 0713 35 57 71. Yeye atabeti atasema Kisugu mimi na milioni. Kisugu mimi na milioni 2. Kisugu mimi na 500,000. Lakini mwisho shilingi 50,000. Sitaki mtu mwenye shilingi 20,000 wasinisumbue.
Tuzungumzie sasa mchezo wa jana kati ya Pamba Jiji na Simba. Pengine dakika 90 ulizitazamaje kwa mnyama Simba na Pamba Jiji waliwapa upinzani Simba mpaka kushindwa kuchukua pointi 3?
Yes, kwanza lazima tuwapongeze sana Pamba. Wamekuja kuonyesha mchezo mzuri, wamekuja kuonyesha ushindani wa hali ya juu. Sisi Simba tunaamini siku zote na tunafurahi siku zote kuona namna ambavyo timu zinakuja kuleta ushindani wa kweli pindi endapo inapokutana na Simba. Moja, kuhakikisha kwamba unapokuja ligi yetu inapokuwa na ushindani, maana yake kwamba hizi mechi zinapokuwa na ushindani kati ya Simba na timu nyingine zinakwenda kujenga taswira nzuri ya ligi ya NBC. Linakwenda kutengeneza maana halisi ya ubora wa ligi ya NBC. Kwa hiyo sisi tunaamini kwenye ushindani. Kwa hiyo lazima tuwapongeze sana Pamba, jana walikuja kuleta ushindani mkubwa, wamekuja kupambana na timu kubwa, wamepata timu moja, wamefurahi. Na ndio maana furaha ya Pamba jana ilikuwa kubwa zaidi. Unapokwenda kutoa suruhu na timu moja katika timu bora katika bara la Afrika, wewe lazima ufurahi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Pamba walikuja vizuri, walikuja kupambana na ndio maana wamepata suruhu dhidi ya Simba.
Namna Anicet Oura anavyoendeleza kiwango bora cha kuweza kuweka mpira wavuni. Tumtazame sasa Libasse Gueye ambaye yeye anashindwa kufanya hivyo. Watu wanasema kwamba anapambana sana uwanjani, lakini namna ya kuweka mpira kimiani.
Dhamira ya wachezaji wa Simba wanaoingia katika pitch kwenda kuipambania Simba kupata matokeo. Na ndio maana ili Simba wafunge goli, mpira unaanza kwa goalkeeper mpaka unafika wapi? Mbele. Maana yake kuna ushirikiano kuanzia nyuma mpaka wapi? Mpaka mbele. Na ndio maana Simba inapata matokeo. Sisi hatumwangalii nani kafunga, tunachokiangalia tumepataje pointi tatu. Kwa hiyo akifunga Aura tutafurahi, Lize nani Agei tutafurahi, Liemba tutafurahi, Suleiman Mwalimu tutafurahi. Nendeni mkawaambie TRA Mwamba amerejea, Suleiman Mwalimu Gomez.
Watakutana naye pale Jenerali Isamuhyo.
Hii ni kuwaomba wana Simba tu kwenda kujaza uwanja wa Jenerali Isamuhyo, Meja Isamuhyo, kuona namna ambavyo tunakwenda kuwapa support wachezaji wetu. Na siri na sifa kubwa ya wachezaji wa Simba, spirit ya upambanaji inaongezeka pindi endapo wanapokwenda kuangalia majukwaa na kuona uwanja umejaa nyekundu na nyeupe na blue zimetawala. Wachezaji wa Simba ndio wanazidi kuongeza spirit yao kuona namna ambavyo wanaipatia timu matokeo. Kwa hiyo niwaombe sana wana Simba, hususan mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba, kupitia Neli TV Moja ya TV online bora zinazofanya vizuri kwa sasa, kuhakikisha kwamba wana Simba wanakuja katika uwanja wa Meja Isamuhyo na kwenda kutoa sapoti kwa wachezaji wetu.